Riko shatapa rabobushite. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana juu sana kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu, ni nani aliye kama wewe? Alfa na Omega, mtoshelevu. Baba, tumekuja kwako Mungu wetu. Tumekuja kwako Bwana Mungu wetu. Tumekuja na uzao wetu, tumekuja na mioyo yetu. Riko rababashatapa. Rikesete rabamara. Wingu lako Bwana, wingu lako Bwana limefurika, wingu lako limetanda siku ya leo.
Ribaba.
Baba, umetanda kusaidia watu wako. Rika kata parabashando. Hey. Baba, Baba Mungu wetu, tumekuja mbele zako tena. Tumekuja Bwana, hatujaja kwa mtu, tumekuja kwako. Baba, mbingu zimefunguka, malaika wapo kwa ajili yetu Bwana siku ya leo. Ramo sheke na mamara. Baba, wingu lako limetanda. Baba, kuna watu wamekuja wanahitaji kuona ukuu wako, wanahitaji kuona mkono wako, wanahitaji kuona wakivuka, wanahitaji kuona wakitembea, waende wanapotakiwa kwenda.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Elishadai. Ribo.
Baba, kuna nguvu ya Mungu imeachiliwa kwa ajili yako siku ya leo.
Ndiyo Bwana.
Inua mikono yako juu. Kuna nguvu ya Mungu imeachiliwa kwa ajili yako. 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 Riko satapa, riko shatapa. Achilia moyo wako mbele za Bwana. Reo satapa.
Yesu.
Ni saa hicho Wanazareti hai. Tazama Bwana, tunaomba wingu lako litande ambalo limetanda mahali hapa Bwana, kwa ajili ya kila mmoja mmoja.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Baba.
Nisikilize, hii ni saa ya Mungu anahitaji kusema na moyo wako. Mungu anahitaji sana moyo wako, maana Biblia inasema maandalizi ya moyo ni mwanadamu, lakini jibu linatoka kwa Mungu. Na wewe andaa moyo wako siku ya leo. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, jiachilie mbele za Bwana. Muazimishe Bwana, muazimishe Bwana mchana wa leo. Mwambie Bwana, nakuhitaji siku ya leo, nisiondoke kama nilivyokuja. Badilisha maisha yangu, badilisha watoto wangu, badilisha hatima yangu, badilisha uzao wangu, badilisha maisha yangu. Umwambie Bwana, nisirudi kama nilivyokuja. Baba, tunakutukuza sana kwa sababu ya uweza na nguvu zako. Yaani kuna nguvu ya ajabu Mungu ameiachilia. Kila mtu atakayejiunganisha na nguvu Mungu aliyeachilia, hautaondoka kama ulivyokuja, hautaondoka kama ulivyokuja, hautaondoka kama ulivyokuja. Huzuni yako itaishia siku ya leo, maana Mungu ameachilia nguvu yake kwa ajili yako. Ribo. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya wageni. Haleluya. Ongeza makofi pia kwa ajili ya mkurugenzi wetu. Angekuwa ni mimi ni wewe, Jumapili kama ya leo ningeongeza makofi mengi sana. Kama ni wewe sasa, mimi ningekuwa ni wewe. Hivi kupiga makofi waga ni ishara gani? Alafu tena ni ishara gani tena? Ya furaha. Hata kuna mtu anapiga makofi, yaani utafikiri amechomwa na nini, ya mwiba mkali yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipiga makofi unafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Ulize jirani yako shida ni nini? Ulize tu hivi, shida ni nini? Mbona umenuna sana? Muulize kinachokufanya unune sana ni nini? Muulize. Sikiliza, ufuate maelekezo. Nikisema muulize, muulize. Au unamuogopa? Amenuna sana mpaka unamuogopa. Kama nikimuuliza atanipiga ngumi. Muulize, kwa nini umenuna? Shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya.
Cheza sifa kweli? Hapana, eti sana eh. Pastor Esther akisema sana na waki kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku njema, Mungu ametubariki na ametuletea wageni wengi sana. Amen. Sisi wenyeji inabidi tuongeze makofi mengi. Haleluya. Na naamini wageni wote wamejitambulisha na wengine mmewasalimia vizuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Huyo mlete huko kwenye kiti cha mbele ndio inapendeza. Ili Yesu kwa ajili yake. Karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niangalie huku. Ninakusalimia kwa upendo wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Moyo wangu umejaa furaha na shukurani kubwa mbele za Mungu kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana aliipanga kabla ya msingi ya ulimwengu kuwekwa, ya kwamba leo tutakuwepo hapa tukimwabudu Mungu kwa pamoja. Namshukuru Mungu sana, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya vijana wangu. Nimefurahi sana kuwaona Alexi, Azori, Mungu awabariki. Niliachana nao wakiwa hawajakamilika, lakini leo wamekamilika. Nampa Bwana sifa sana na utukufu mwingi mno. Nakumbuka nilikuwa nikiomba, Mungu akaniambia kitu kwa ajili ya hawa vijana. Kwa hiyo nikawaita hapa, wapo kwa sababu maalum. Lakini pia sijaja peke yangu, kuna watu nimekuja nao. Hebu naomba msimame, yawezekana ulivyosikia, lakini pia ni kiongozi wa idara ya wanawake kitaifa, mkurugenzi au mwenyekiti. Na lakini pia tu si hapo, nimeokoka na mpenda Yesu. Hata usiposema amina, mimi nimeokoka. Ni mimi nimeokoka. Ninampenda Yesu. Nikukaribishe rasmi sasa kwenye meza ya Kristo Yesu ili tushirikiane maneno ya Mungu ambaye ametuamsha mapema tukatoka Sirari saa 10 na saa 2:30 tukawa tunafika mji au jiji la Mwanza. Poleni, ilikuwa tuwe hapa wiki iliyopita, lakini sikupata mawasiliano, hiyo nikaahirisha. Pole pastor. Mimi ni mama wa watoto wengi. Namshukuru Mungu kwa neema hiyo. Tuyaache mengine, twende kwenye neno la Mungu. Fungua kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo Mtakatifu, mlango ule wa 4. Mlango ule wa 4. Injili ya Mathayo. Wangapi wana Biblia? Wangapi wana Biblia? Ni mna maana unyanyue Biblia, sio mkono. Maana siku za leo watu hata kubeba Biblia wanakuwa wavivu. Inua Biblia yako kabisa hivi. Aha. Wangapi hawana Biblia? Inua mkono wewe usio na Biblia.
Inua tu kwa ujasiri. Nafikiri wale wasio na Biblia ni wengi kuliko wenye Biblia. Sasa agizo, tafuta Biblia. Hello? Tafuta Biblia kama hauna, kama unayo, jifunze kuja nayo nyumbani mwa Bwana. Amen. Mathayo mlango wa 4, kwa ajili ya muda wetu naomba nisome. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Twende Luka sura ya 4. Twende Luka sura ya 4. Twende Luka mtakatifu mlango wa 4. Tumwangalie huyu Dr. Luka, naye aliandikaje hizi habari? Tumefika wote? Tumefika wote? Amen. Neno linasema, na Yesu hali amejaa, hebu sema amejaa, amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordani kitu hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Sema akaenda zake kwa muda. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa neno hili. Nakushukuru kwa sababu wewe unafanya kazi na neno lako. Pokea utukufu kwa kuwa utajitwalia heshima mwenyewe. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Nini ninachotaka kuzungumza mchana wa leo? Kushinda upinzani au kumshinda shetani kwa neno. Kushinda kwa neno. Tumesoma hizi habari Mathayo akiandika na hatimaye Dr. Luka akiandika hizi habari akimwandikia Theofilo baada ya kuchunguza. Mtu msomi, wanatheolojia wanasema huyu dokta alikuwa ni dokta wa macho, na katika kuchunguza kwake akapata uhakika, akaandika kitabu cha Luka, akaandika na kitabu cha Matendo ya Mitume, wakimweleza Kristo Yesu, wakimweleza mwanadamu wa pekee ambaye ni mmoja lakini anakidhi kuhudumia ulimwengu mzima. Ni mmoja lakini anatosheleza kuhudumia dunia nzima. Ni mmoja lakini uwezo wake na nguvu zake zinawatosha wanadamu kuwasaidia pande nne zote za dunia. Haleluya. Haleluya. Kristo Yesu ambaye ukisoma katika Yohana mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, neno linatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, na ye neno alikuwako kwa Mungu, na ye neno alikuwa Mungu, na ndani yake huyo ndimo kulimo kuwa ule uzima, kwa sababu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Ndani yake ndimo kuna uzima, na ndani yake ndimo kuna kushinda, na ndani yake ndimo yeye aliyekuja awe nuru, ambaye hata giza halikumuweza. Huyo ndiye nayekwambia au ndiye tunayezungumza habari zake kwa sasa. Yesu Kristo ambaye alikuja ulimwenguni. Kumbuka nazungumza kushinda upinzani, kushinda majaribu, kumshinda shetani na malaika zake kwa neno. Baada ya mwanadamu kuanguka, ikabidi Kristo Yesu aache enzi na mamlaka mbinguni aje duniani. Alipokuja duniani, ametokea duniani, Biblia inasema aliongozwa na Roho kwenda nyikani, akaongozwa kwenda kwenye maombi, akaongozwa kwenda kufunga na kuomba, akaongozwa na Roho. Alipokwenda kule nyikani, Biblia inatueleza alikaa siku 40 akiwa hali kitu chochote. Neno la Mungu linasema mwisho aliona njaa. Alipoona njaa, ndipo mjaribu akamjia. Ndipo mechi ya kwanza, kumbuka, zilipigwa mbinguni. Mbinguni zilipigwa. Ukisoma Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 7, Biblia inatueleza kulikuwa na vita mbinguni. Kwa hiyo mbinguni zikapigwa, shetani akatupwa. Alipotupwa akaja katika dunia hii. Alipokuja katika ulimwengu mabilions ya miaka kabla mwanadamu Hajaumbwa. Shetani alikuwa ametupwa wakati Mungu anatengeneza maboresho ya dunia hii. Sasa Yesu amekuja, mtihani wake wa kwanza anakabiliana na shetani uso kwa uso. Biblia inatueleza kwamba akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Anatumia neno, na kweli ukisoma imeandikwa katika Torati, imeandikwa katika Agano la Kale. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Wakristo wengi wanashindwa na mitihani kwa sababu neno halikai ndani. Nataka nikwambie, hakuna njia ya kushinda ulimwengu, hakuna njia ya kushinda majaribu, hakuna njia pasipokuwa na neno. Lazima tuwe na neno, kwa sababu neno ndiyo mambo yote. Sasa mchezo ukaanza. Imenenwa, imeandikwa, imenenwa, imeandikwa, imenenwa, imeandikwa. Shetani anamwambia imeandikwa katika Torati, jitupe chini kwa kuwa imeandikwa, atakuagizia malaika ili waje wakulinde. Lakini Yesu anamwambia imeandikwa, Mungu wako, imeandikwa. Wapendwa, ulimwengu leo umechanganyikiwa. Dunia leo haina majibu. Majibu leo yamebaki kwa mtu mmoja, Kristo Yesu, akitumia watumishi wake kuueleza ulimwengu wapi wanapoweza wakapata matumaini, wapi wanapoweza wakapata jibu. Kumbuka ametoka kwenye maombi. Wakati mwingine watu wanafikiri kwamba akiomba ndio mwisho wa majaribu. Naweza kukwambia kumaliza maombi ndio mwanzo wa majaribu mengine. Yesu alimaliza maombi. Wapendwa, alipoona njaa ndio majaribu yakainuka. Na ngoja nikwambie, maombi uliyoyatumia sasa kushinda jaribu lile sio yale maombi yatakayokusababisha ushinde na jaribu lingine. Kila jaribu linataka nguvu yake, linataka maombi yake, linataka nguvu yake kutoka kwa Bwana. Yesu Kristo aliyefanyika mwili, ni sayansi ya ajabu, akafanyika mwili akaja kwetu, tukauona utukufu wake. Ndio maana hata leo tunapoliamini neno, tunapolikubali neno, tunauona utukufu wa Bwana, tunaziona nguvu za Bwana, tunaona matendo makuu ya Bwana, tunaona Mungu akilithibitisha neno lake. Jamani, nataka kusema Mungu yupo. Jamani, Mungu yupo. Kristo Yesu yupo na yuko kazini hata leo. Masaa 24 anafanya kazi. Hata leo ameshinda apate kushinda. Ndio maana tunapokuwa na hili neno, na sisi tunakuwa washindi na zaidi ya kushinda. Haleluya! Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu linajitosheleza. Tutashinda upinzani wote kwa kusimama na neno, kulikubali neno, kuliamini neno, kutembea na neno, kuishi na neno, kulikiri neno la Mungu, kulisema neno la Mungu. Kuna watu vinywa vyao vimejazwa matatizo. Yaani yeye kazi yake ni kukiri matatizo. Ndio hao wanaozaaga na watoto wanawaita kina shida kwa sababu ya majaribu yake. Vijana wangu, msije mkaita watoto kwa sababu ya changamoto mlizopitia. Kuna mtu mmoja alileta madhara kwa mtoto wake, Ukisoma katika kitabu cha Nyakati ya Kwanza sura ya 4 ule mstari wa 9 na wa 10, pale tunamkuta binti mmoja anaitwa Yabesi. Yabesi akawa na huzuni. Kwa nini? Kwa sababu mama yake alimzaa kwa huzuni, akampa jina la huzuni. Hebu sikiliza, changamoto zote za dunia tunazishinda kwa neno. Kama Yesu akasimama uso kwa uso na shetani, lakini akamtembezea maandiko. Hebu tembeza maandiko kila kona, tembeza maandiko kwenye majaribu, tembeza maandiko mbele ya shetani, tembeza maandiko kila eneo. Akamwambia imeandikwa. Kuna watu wanakuwa wanawaza, wanafikiri neno la Mungu ni mama. Kristo Yesu amesimama, mbingu zinatazama, wanadamu wanatazama. Ina maana kwamba kama Yesu angeshindwa na shetani, tusingekuwa na wokovu, tusingekuwa na msaada, tusingekuwa na chochote. Lakini leo Yesu, kwa sababu alikuwa na nguvu, amejaa uweza wa Roho Mtakatifu, amejaa nguvu na uweza na mamlaka, alisimama kwa ujasiri, akatembeza neno lenye upako, akatembeza neno lenye nguvu, akatembeza neno lililovuviwa. Shetani hakumuweza. Na ndio maana maandiko tunasoma baada ya hapo akaondoka. Mwisho Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa. Hebu muulize mwenzako, una mistari mingapi ya Biblia ulionayo moyoni mwako? Muulize, una mistari mingapi moyoni mwako ya kwenye Biblia ulionayo? Amekwambiaje? Anayo mistari mingapi? Abe? Abe? Kwa maana jinsi hii imeandikwa wapi? Naomba mkono. Kwa maana jinsi hii imeandikwa wapi? Naomba mkono. Kwa maana jinsi hii, usimnong'oneze mtu wala usifunue Biblia. Kwa maana jinsi hii, mstari ambao hata walevi wanajitetea nao. Kwa maana jinsi hii imeandikwa wapi? Inua mkono, nataka nione mikono. Imeandikwa wapi? Nataka nione mikono. Ni mingapi? Miwili. Na mwingine nao unasuasua hapo, sijui unainua, sijui unafanyaje. Tuna mistari kama mitatu hivi, tuna mikono kama mitatu. Kwa maana jinsi hii. Lile andiko ambalo wanalitumia wengine kwa kulipotosha kwamba Yesu alitengeneza pombe pale alipobadilisha maji kuwa divai, imeandikwa wapi? Naomba mkono. Aha. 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 Yesu alikuwa amejaa neno, ndio maana alishinda, wapendwa. Leo Wakristo wanakuwa wanashindwa na mitihani kwa sababu neno la Mungu la kutosheleza ndani ya moyo halimo au limo kwa uchache. Tumia neno, soma neno. Yesu akakutana na changamoto za kutosha. Yesu akakutana, unajua wapendwa, hebu sikiliza, alikutana na changamoto za kutosha, lakini aliushinda ulimwengu. Kwa nini alishinda? Alikuwa na neno. Nikwambia, Yesu mtu mmoja aliyefanyika mwili, akaja akakaa kwetu, akasema yeye ndiye mkate wa uzima. Alafu ngoja nikwambie, Mungu hafanyi kazi na matatizo ya wanadamu. Mungu hafanyi kazi na changamoto za wanadamu. Ukitaka umbane Mungu kwenye kona, mtafute kwenye neno lake. Tumtafute kwenye neno, tumtafute kwenye neno, tumwendee kwenye neno. Kwa sababu anasema katika Hesabu kwamba yeye si mtu hata ajute, wala si mwanadamu hata aseme uongo. Ikiwa amesema atatenda. Mkamate kwenye neno lake. Wakati nimeokoka nilipitia changamoto za kutosha. Nilipitia changamoto za kutosha mpaka ilifikia hatua kibinadamu niliomba kuondolewa katika ulimwengu huu.
Kibinadamu. Nikaomba hivyo nilivyoomba kwa sababu ya zile changamoto, tena nikimwambia Mungu, wewe Mungu umeshindwa kunisaidia. Lakini Mungu akaniambia umeomba vibaya, nenda ukatubu. Nikarudi kwenye madhabahu ile ile, nikapiga magoti, nikaanza kulia, naanza kuomba msamaha, nataka kujiwahisha kwenda mbinguni, sijui kwenda kufanya nini, kazi sijafanya, kuhubiri sijahubiri, lolote sijafanya, sijui naenda. Kama leo mtu anavyoweza akakutana na changamoto, anaanza kuomba heri aende mbinguni. Unakwenda kufanya nini? Hebu muulize mwenzako, unaharakisha kwenda mbinguni, una kazi gani? Yaani watu ni waajabu kweli. Yaani anataka aende mbinguni apumzike na changamoto. Sikiliza, mbinguni tutakwenda lakini kwa mpango. Halo? Tutakwenda lakini kwa mpango. Mbingu zimekubali. Siondoki kwa mpango wa shetani, siondoki kwa mpango wa wachawi, siondoki kwa mpango wa mapepo, siondoki kwa mpango wowote wa wachawi walioroga njia panda usiku wa manane. Hakuna kuondoka. Kwa nini? Tunaye Yesu, neno la uzima. Tunaye Kristo Yesu Bwana. Tunaye Yesu ambaye alishinda. Haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe sana. Yesu akamwambia imeandikwa. Imeandikwa nini? Lazima neno lijae. Wakolosai wanasema, Biblia inasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Wawili kaa wapi? Akiweka neno, changamoto zitakaa wapi? Maana watu wana changamoto zote. Kila matukio duniani wanayo. Yaani taarifa zote wanazo. Hata ukimwamsha usiku wa manane anazo. Muulize neno la Mungu halimo. Ila changamoto anazo, zimejaa. Yaani anajua kila kona. Hata kama alichumbia akakataliwa, hizo ameziweka zimo. Hata akipita huko, lakini fulani alinikataa, fulani alinikataa, fulani alinikataa, fulani alinikataa. Yaani yeye sasa wewe fulani na wengine tuliochumbiwa na kijiji cha wanaume tutasemaje? Wakamenyana na maandiko, wakamenyana maandiko, wakamenyana na maandiko. Biblia inasema kwamba mwisho akamwacha akaenda zake kwa muda. Alipoenda zake kwa muda, alianza kumtafuta kwenye huduma. Akaanza kumtafuta kwenye huduma, kwenye huduma, lakini Yesu kwa sababu alishashinda na mbingu zikashangilia. Aliposhinda pale mbingu zilishangilia. Lakini wanadamu tukawa bado. Wanadamu tulikuwa hatujalielewa somo. Wanadamu tukawa hatujaelewa chochote. Kwanza amekuja, wengine wanamuona mwana wa Yusufu, wanamuona mwana wa seremala, wanamuona mtoto wa Mariamu, wengine wanamuona mtunza bustani, vyovyote vile. Na ndivyo hata leo ulimwengu unavyomuona Yesu. Wengine wanamuona ni Yesu wa wazungu, wanamuona Yesu ni wa zamani, wanamuona Yesu hana uwezo. Ndio maana wanaweza wakamchora vyovyote, wakamtengeneza vyovyote. Lakini nataka niutangazie ulimwengu kwamba Yesu ni Mungu, wala hana mpinzani. Yesu ni Mungu anayetosheleza. Yesu ni Mungu anayetenda, anayeumba. Ndio maana tukimpokea anatuhuisha, anatuumba upya. Ndio maana neno likasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunafanywa upya kila itwapo leo. Siku moja kuna mtu akamwendea Yesu. Alipomwendea Yesu akiwa anataka msaada, wakati amekwenda kwa Yesu, anaitwa Yairo. Wakati amekwenda kwa Yesu anataka uponyaji, ana shida. Alipokuwa na shida, maandiko yanatuambia hivi, Akamweleza haja yake kwamba ana mgonjwa. Yesu akasema nitakuja nimponye, nitatembea, nitakuja, nitakuja nimponye. Lakini yule jamaa akasema hapana, wewe hustahili kuingia kwenye dari ya nyumba yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Tamka neno, tamka neno. Jamani, tamka neno. Jamani, tulitumie neno. Hata kama ni magonjwa, pambana. Pambana. Tamka neno. Kuna wakati nikawa na changamoto siku za nyuma huko. Nimetoka kwenye huduma, nafika nyumbani, hii sehemu hii ikawa inauma hii. Maumivu makali sana. Ndio maana ujasiri wa kusema Yesu anaponya. Jamani, neno linaponya. Neno linaponya. Neno linatuhuisha. Neno linatutengeneza. Woo! Linatufinyanga upya. Ndio maana jifunze kutengeneza hata sura yako. Kuna watu wanakaa na sura kihasara hasara tu, utafikiri mzee wa miaka 70 na miaka hiyo hajafikisha, utafikiri mzee wa miaka 90 na miaka hiyo hajafikisha. Yaani anakaa amelima matuta usoni, hayana mazao, hajapanda chochote, anakaa kihasara hasara. Ndio maana unachelewa kuolewa, ndio maana unachelewa kuoa, maana hujui hata kutengeneza sura yako ikae kama mwenda mbinguni, ikae kitakatifu. Yaani njemba unakuta zimenuna tu. Yaani hata unamwambia changamka, amenuna tu, nitachangamka sina mchumba. Wewe unafikiri ukinuna ndio utampata mchumba? Heri tengeneza mapokezi, tengeneza reception, usikae kama mtu mwenye shida. Yaani njemba zimenuna tu. Yaani unakuta ukimuuliza usoni, yaani ukimwangalia usoni, yaani utafikiri amepanda marando au amepanda ile mihogo ile michungu inaitwa nini ile? Inaitwa rumara ile mihogo ile. Utafikiri ameipanda, amekasirika tu, amekasirika tu. Ukimwambia changamka, anakwambia heri masikini, eti kwa sababu amejaribiwa, eti kwa sababu ana majaribu. Nani hakujaribiwa? Majaribu yanakuja. Simama na neno, tunayashinda. Mwisho wa